Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuanzeni inshallah, mnifatishe. Allahumma anta al-malik la ilaha illa ant anta rabbi wa ana abiduk zalamtu nafsi wa ataraftu bidhambi faghfir li dhunubi innahu la yaghfiru dhunub illa ant wasrif anni sayyi'al akhlaq innahu la yasrifu anni sayyi'aha illa ant rabbaik wasaddaik wal khairu kulluhu fi yadayk wa sharru laysa ilayk ana bika wa ilayk astaghfiruk wa atubu ilayk wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, amin. Alhamdulillah ya Rab, nas'aluka fi'la alkhairati wa tarka almunkarati wa hubbal masakin. Wa idha aradta liibadika fitna fa abqina ilayka khayra fatinin wala maftunin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha almushrikun. Baada ya shukrani na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa siku zote hizi mfululizo tunasikia mawaidha. Hivi ndio kuitengeneza nafsi, na bila mawaidha kama hivi binadamu ni kiumbe mzito, moyo unaghafilika, na kumjua Mwenyezi Mungu faida yake ni kubwa. Na Allah, ndugu zanguni, bila kumjua ni tatizo. Na mimi kwa sasa hivi napenda tusome, tuangalie ile Ayatul Kursi Mwenyezi Mungu alivyojitangaza katika aya hii moja. Mwenyezi Mungu amejizungumza katika aya nyingi tu, lakini amejizungumza vizuri zaidi kuwa yeye ni nani katika Ayatul Kursi, kwa sababu mtu huwezi kumheshimu usiyemjua. Unayemjua utamheshimu zaidi. Mfano, mimi siwezi kuchukua hii maiki nikaanza kuingiza kidole ndani huko. Najua hatari ya umeme, kwa hiyo siwezi kuchezea kwa sababu naujua. Sasa Allah bila kumjua mtu anaweza kumchezea akawa na hofu vitu anavyovijua. Tunawaona askari wanavyohangaika akiwa hana leseni, madereva wanavyohangaika kama hana leseni akiwa amekamatwa na askari. Sasa kwa vile anamjua askari ni nani, anabembeleza hapo, anabembeleza, ataomba radhi nyingi sana, au yuko kule yeye anageuza anapita njia nyingine. Kwa hiyo elimu ni kitu kikubwa. Kuchukua mkono akaweka ndani ya moto hawezi. Kwa sababu gani? Anajua hatari ya moto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno kama haya kwamba man arafa nafsahu arafa rabbahu, mtu akijijua yeye ni nani atamjua Mola wake. Mtu ajijue yeye ni nani. Binadamu ni kiumbe dhaifu sana. Dhaifu, kiumbe dhaifu, lakini ana matata makubwa. Sasa kama hamjui Mola wake, anaweza kusema Mola wa nini bwana?
Nenda kanishtaki kwa huyo Mola wako bwana. Kwa sababu hamjui nini anacholingia, ile pumzi anayo na labda mfukoni ana chochote na afya yake inamruhusu, anaweza kusema mengi sana. Ingieni peponi, hiyo pepo muifunge, mimi mnizuie kuingia. Anasema hivyo. Sasa siku akishikwa na mafua ndio utamuona udhaifu wake. Ha? Anakuwa mlaini sana mpaka siku akinyanyuka ndio anarudi pale pale katika ukaidi wake. Ndugu zanguni, Ayati Kursi, aya hii ni aya katika surati Al-Baqara, aya hii na ndio aya kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna a'zama ayatin fil Qur'an ayatun kursi, aya kubwa na tukufu katika Qur'ani ni ayatun kursi. Ma quri'at fi dari illa hajaratuhu shaytanu 30 yawm, haisomwi katika nyumba isipokuwa mashaitani hawaingii nyumba hiyo siku 30, hawaingii. Na mtu asisome ile kwamba ngoja nijaribu, ndio matatizo yetu sisi. Soma kikweli kweli uone. Katika kitabu Minatu Rahmani ipo sehemu kuna mtu alimuunguza jini akaungua katika nyumba ambayo ilikuwa imehamwa. Huyu bwana alikuwa mgeni huyu, kafika kakosa pa kulala, akauliza nyumba ile vipi? Akaambia nyumba ile haikaliwi. Kwa nini? Akasema ile nyumba ina matatizo, haingii mtu ila anakufa. Akaambia naombeni idhini mimi nikalale nyumba hiyo. Wakamwambia hapana, usiende utakufa. Wakamwambia nielezeni jamani, nifahamisheni mwenyewe yuko wapi nikamuombe. Kwenda kwa mwenye nyumba, akasema nyumba yangu lakini siitaki, naomba ruhusa tu nikalale. Akasema bwana, kikuta kitu mimi simo. Yule bwana akasema mimi niruhusu tu. Kwa hiyo yule bwana akaenda akafungua, ikawa watu wote mtaani wanamwangalia huyu jamaa hafiki kesho huyu. Anakwenda kuswali, anarudi, anaingia salama. Usiku umefika, anasema aliona kitu si cha kawaida kinamfuata, macho yake yanang'ara. Akaanza kusoma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta, kila akisoma na yeye yule anasoma. Kila akisoma na yeye anasoma, anamsogelea. Akifika ile wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, pale inakuwa kama amempiga hivi kitu, yule bwana hawezi kusoma hapo. Akairudia hilo hiyo, akairudia, mwisho akaanguka yule jamaa yule akaanguka. Halafu taabani, ye hajui kitu gani. Basi yule akalala. Asubuhi kwenda kuangalia akakuta jivu, akakuta majivu. Sasa ile wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim ikisomwa nyingi ngumu sana jini kuchukua. Hiyo. Kwa hiyo Mtume akasema ma quri'at fi dari illa hajaratuhu shaytanu 30 yawma wala yadkhuluhu sahiru wala sahiratu 40 yawma, haingii mchawi wa kike wala wa kiume kwa siku 40 nyumba hiyo. Akasema ya Ali, ewe Ali, alimuha waladaka wa ahlaka wa jiranaka. Ali, wasomeshe watoto wako, wasomeshe wake zako na wasomeshe jirani zako, wasomeshe aya hii. Na haijashushwa katika Qur'ani kitu kitukufu kuliko Ayati Kursi. Basi Ayati Kursi Ali akawa amepewa radhiallahu anhu kazi hii na Mtume, yani kwamba akawasomesha watoto wake, wake zake na jirani zake, wakaisome aya hii. Ndugu zanguni, Ayati Kursi hii imeanza kwa maneno haya, Allahu la ilaha illa hu, Allahu la ilaha illa hu. Hapa Ayati Kursi inakuwa imekwisha, inakuwa imekwisha. Huko kuna kufuata ni ufafanuzi tu, ufafanuzi wake. Allah ni nani? La ilaha illa hu.
Ni yule ambaye hakuna yeyote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Hili neno ndio neno kubwa katika Uislamu, neno la shahada, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo Allahu la ilaha illa hu, neno hili shahada, mtu akilisema tu tayari huyu mtu asichezewe tena, ameshakuwa na hadhi na heshima kubwa. Hili neno la ilaha illallah imekuwa kama babu yadkhuluhu minhu al-insani ila al-islam, kama mlango wa kupitia kuingia ndani ya Uislamu. Hili neno, na mtu akilisema neno hili vitani, vita imekwisha, kwa sababu huwezi kumpiga mtu ambaye amesema la ilaha illallah. Neno hili mtu ambaye atachukua silaha akamwelekezea mtu ambaye ametamka neno hili la shahada, Mtume anasema huyo hayumo katika Uislamu, wacha kumpiga. Mtume anasema mtu akiwa anapita katikati ya watu kama sokoni wapi, ana kitu chenye ncha kama mkuki, ashike nchani, asimchune mtu, eh? Kwa sababu kumpiga Muislamu ni hatari sana. Sibabu muslim fusuku wa qitaluhu kufru. Ndugu zanguni, hili neno hili ni neno la hatari. Mtu akisema la ilaha illa Allah, unajua amesema nini? Amesema maneno makubwa. Hapo vyeo vyote vinashuka mpaka saizi ile inayotakiwa, uko juu anabaki mwenyewe. Na hili ni neno la ubabe la hali ya juu sana. Mtu akilitangaza neno hili anakuwa amesema uradi wa hali ya juu sana, la ilaha illa Allah. Ndio likawekwa kwenye adhana neno hili, kawekwa kwenye shahada na sehemu nyingine kubwa kubwa. Mtu akisema uradi huu, hakuna uradi mkubwa kuliko huu, la ilaha illa Allah. Neno hili hakuna yeyote anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii dunia jamani, ina watu wababe sana dunia hii. Sasa utangaze kwamba hakuna yeyote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, watu wanaweza kumtafuta ni nani huyo ambaye anaabudiwa peke yake tu, nani huyo? Hii ni yeye tu, ndugu zanguni. Mfano, mtu aende mpaka katika bonde la kilimo, asimame katikati, awaambie wakulima wote, natangaza mwaka huu havuni mtu, mwaka huu havuni mtu. Watu itabidi wajiulize, nani huyo anasema hatuvuni? Wanaweza kumfuata kwa mapanga, kwa nini, kwa nini? Maanake ana ubavu gani mpaka aseme sisi hatuvuni? Sasa Allah anasema hakuna yeyote anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Hivi unafikiria uzito wake hilo neno ni la uzito kiasi gani? Maana kuna watu ambao wanaweza kugoma wakasema na mimi hapo, na wakasema mambo mengi sana. Sasa hili neno hili ndugu zanguni ni kubwa. Hili neno mtu akilisema anapata thamani. Saad ibn Abi Waqas siku moja katika vita, imefanyika vita, na hii hadithi imo mpaka katika Riyadhus Salihin. Amepigana, Waislamu wamepigana, yeye kapambana na kafiri mmoja, wamepambana wamepambana mpaka mwisho mwisho akamshinda yule kafiri, akakimbia. Na yeye akamkimbiza na panga juu, akamkimbiza mbio. Yule kafiri akasema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Saadi akamuua, akampiga panga akamuua. Baada ya kumuua, maneno yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu Saadi amempiga mtu baada ya kusema kamuua, baada ya kutoa. Mtume kamuita akamuuliza, akatatahu, umemuua baada an qala la ilaha illallah?
Akasema kana yataawadh minha ya Rasulullah, alikuwa anajilinda tu, haikuwa shahada ya kweli. Akamwambia ashakakta sadrahu fataarifa annahu sadiq am kadhib, umepasua kifua ukaona ndani kama ni muongo? Akamwambia hapana. Akamwambia fakaifa tasnau bila ilaha illallah, hiyo la ilaha illallah utaifanya nini? La ilaha illallah utaifanya nini? Akasema Mtume alikuwa anajilinda yule, akamwambia utasemaje kwa la ilaha illallah? Angalia mazingira yenyewe, ni kafiri huyu alikuwa, wanapambana, akashindwa akakimbia, mwisho akatamka shahada. Mtume mwisho akaanza kugonga chini, anasema utasemaje kwa la ilaha illallah? Utasemaje kwa la ilaha? Anasema nilijuta, nilitamani bora ningekuwa kafiri nije kusilimu baadaye tena. Akamwambia Mtume istaghfir li ya Rasulullah, Mtume niombee istighfari kwa Allah. Akamwambia siwezi kuingia hapo, utafanya nini kwa la ilaha illallah? Mwisho kwa vile ni makosa alifanya bahati mbaya, basi atowe mtumwa huru na kulisha maskini 60. Kama mtu hana, inabidi afunge miezi miwili mfululizo. Sasa Allahu la ilaha illa hu, hapa kinachokuja ni ufafanuzi. Kama swali limeulizwa yeye ni nani, huyo ambaye ametangaza kuwa yeye tu ndiye anastahili kuabudiwa, yeye tu ni nani? Ikaja mwanzo inasema huwa alhayyu. Alhayyu ndio jawabu la mwanzo hilo. Huwa alhayyu, yeye ni yule ambaye alhayyu, mwenye uhai uliokamilika. Alifu na lamu ikiingia kwenye ile wanasema habari ya mubtada, ikiingia ikawa ni alifu na lamu, inafidisha ukamilifu. Mtu akasema hadha albait kwa alifu na lamu, hii ndiyo nyumba iliyokamilika. Hadha almasjid kwa alifu na lamu, huu ndio msikiti uliokamilika. Sasa huwa alhayyu, yeye Allah ndio mwenye uhai uliokamilika. Hakuna mwenye uhai uliokamilika isipokuwa Allah. Tuko hapo, kila mtu ana mashtaka yake. Huyu anaumwa mguu, huyu kichwa hakitu saa zote, huyu kiuno, huyu naye ana vidonge vyake kwenye mkoba wake, huyu ana ahadi na daktari wake mwezi ujao, huyu ana, kila mtu ana kesi yake, kwa sababu tuna uhai ambao sio wa kudumu. Huwa alhayyu, alhayyu ni Allah tu mwenye uhai wa kudumu. Haya, uachiwe mtu ndio fike hiyo miaka 100. Haya, sasa kwanza miaka 100 ni nini? Muulize huyo mwaka mwenye 100, miaka 100 umeshapata sasa uondoke duniani, atakwambia a, unaona ndio kwanza mimi. Watu walikuwa naishi miaka mingi. Sisi kitu gani tulicholingia? Hii miaka 60, 70 mpaka 100 mtu hasikii tena, mpaka abebwe, mpaka afanye nini, anatetemeka kila sehemu. Haya, sasa kitu gani? Hii inathibitisha kwamba Allah ndio Al-Hayyu. Binadamu na ujanja wake wote, miaka yake ni kidogo. Kobe anaishi miaka mpaka 500. Kobe bora Allah angetupa hiyo ya kobe hiyo. Alafu kobe akachukua hii yetu. Maanake tuna mambo mengi. Mtu anaondoka anawacha majumba yake, anawacha mpaka viatu, mtu hatiliwi kaburini, viatu vyake na kikoba chake na nini, vyote vinabaki. Ndugu zanguni, Allah yeye Al-Hayyu, uhai wa Allah hauhitaji daktari, hauhitaji machungwa, hauhitaji kitu gani, hauhitaji vyakula. Sisi uhai wetu ni dhaifu. Uhai wetu sisi unataka vitu vingi. Binadamu asikoge wiki moja usikie, taanza kutoa harufu. Akizungumza watu watageuza mdomo upande mwingine, uso wao, harufu inatoka kila sehemu, machoni panatoka uchafu, masikioni uchafu, sehemu zake za siri uchafu. Binadamu ni dhaifu, mpaka akoge kwa masabuni na madawa na madini na mafuta gani sijui, ndio anakuwa angalau ana, lakini ni kiumbe dhaifu. Sasa Allah yeye huwa al-hayyu, al-hayyu, Allah ndio mwenye uhai uliokamilika. Haya, dunia hii umeshasikia kama kuna mtu ana uhai uliokamilika? Nani? Hakuna. Binadamu kila akipata, akiwa na uwezo, ndiye anajificha mbali. Chumba chake huko nje katega umeme, kuna mlinzi nje na bunduki, kuna nini naye chini ya mto kuna bunduki ikaweka na nini, nini anachohofu kufa.
Kwa hiyo Allah ni Alhayyu, Allah mwenye uhai uliokamilika. Dunia hii nani kasema jamani, mimi kwenye kufa simo? Ushasikia huyo? Hayupo dunia nzima. Na kuna watu wa kila aina, kuna watu wana nguvu, kuna watu wana uwezo mkubwa sana, kuna watu wana kila aina, anaweza kuwakusanya madaktari wote wa dunia, yeye tu wapi? Roho inatolewa hapo hapo, roho inatolewa. Kwa sababu gani? Uhai wake sio wa kudumu. Mwenye uhai wa kudumu ni nani? Allah. Tena yeye ni nani? Kama swali linaendelea kuulizwa, Alhayyu ikaja Qayyum, Alhayyul Qayyum, yeye Allah Qayyum, kama amesimama, qaim mwenye kusimama, lakini Qayyum mwenye kusimamisha sana, Qayyum. Allah ndio Qayyum, mwendeshaji wa mambo ndio Qayyum. Allah ndio mwendeshaji, hakuna mwendeshaji wa mambo. Nani hapa anaweza kusema mimi ndio naendesha mambo? Ni maneno tu. Umeona? Sitaki mimi kuzaa kwa sababu nitawaleaje? Mimi ndio nawaendesha. Bibi wewe. Ha? Kuna mtu anazaa na zote anakufa na awacha watoto. Unaweza kupita pahali unaambiwa nyumba ile yule baba ameshakufa. Na nguvu zote zile ashakufa. Kwa nini asigua amekufa wale kwanza watoto wake? Mzembe yule. Angegoma kufa. Ha? Sasa nani atagoma? Lakini ukimjua Allah kwa vile yeye ndio Qayyum. Kumbe yule baba alikuwa sio Qayyum bana. Angekuwa msimamizi wa hasa angegoma kufa, awalee watoto wake na apate matunda mengi ya watoto. Lakini kafa. Mzembe. Kwa nini asitoke mbio basi? Au akapanda gari mpaka Dodoma afu akaenda akapanda madege akaruka huko. Ake siku moja katika darsa ya Nabii Suleiman kaja Malakul Maut. Malakul Maut faja'ala yanzuru ila ahad min ashabihi, akawa anamwangalia mtu mmoja katika watu wa Nabii Suleiman, yudimu nadhra, akawa anaangalia anadumisha ule mwangalio mpaka yule jamaa akapata wasiwasi, alafu akaaga akaondoka. Baadaye akamuuliza Nabii Suleiman, yule ni nani? Kana yanzuru ilayya yudimu nadhra, alikuwa ananiangalia tena anadumisha mwangalio, kaanahu ya arfuni, utadhani ananijua. Akamwambia yule ni Malakul Mauti. Sasa anataka nini? Yule ni Malakul Mauti ndiye alikuwa anakuangalia wewe. Akamwambia Nabii wa Mungu, niombee kwa Allah, huu pepo unichukue unipeleke India, sitaki tena kukaa. Haya, akamwombea Allah, Malakul Mauti kamtoa roho huko alikuwa kimbilia huko. Halafu akaja kwa Nabii Suleiman, anasema Nabii Suleiman, leo ilikuwa mtihani mkubwa, dakika za kumtoa roho yule bwana zilikuwa zimefika, lakini sasa nimepewa amri nikamtoe roho huko India huko, na yeye yuko hapa, dakika zinakwisha, lakini nimerudi nimeshamtoa roho huko alikuwa kimbilia huko, roho nimeshaitoa. Sasa mtu apige mbio, hawezi kusema kwamba yeye Allah peke yake ndio Qayyum. Sasa huyu mzee ndiye ameshaondoka, hawa watoto hawana mlezi, hawana nini, si watakufa hawa? Watakuwa japo kwa uji, watakuwa japo kwa maji, kwa sababu Allah ndio Qayyum, ndio mwendeshaji wa mambo. Na mtu akiyajua haya wala hahangaiki, kwa sababu Qayyum ni Allah tu, ndugu zanguni. Mtu hata awe na kullu bun untha wa intalat salamatuhu yawman ala alatin hudaba mahmud. Kila mtu hata usalama wake uwe vipi, iko siku atabebwa akazikwe. Maskini kaondoka, kajifungua leo, kafa, kitoto kimebaki. Sijui kama kitakuwa kile. Kitakuwa kwa sababu Qayyum yupo, Allah yupo. Jamani, msituni kuna wanyama huko, wanazaa watoto au hawazai? Wanakuwa hawakui? Sasa huko hakuna maji ya kumkanda mzazi, wala chanjo, wala hakuna chochote, wala drip ya kumtia mzazi, wala maji ya uchungu hakuna. Na watoto wanakuwa kwa sababu Allah ndio nani? Qayyum, mwendeshaji Allah. Kwa Huko mtuni wanazaa wanyama, wanafanyaje, wala hakuna daktari wala hakuna nini, wala hakuna kitanda cha mgonjwa, ha? Kwa sababu Allah ndio kayumu, mwendeshaji wa mambo, lazima tumfahamu. Sasa mtu akiwa akimjua yeye Allah kayumu, hatuhangaika katika maisha na atatulia. Hawezi kujiua kwa sababu kipochi chake cha pesa kimedondoka. Umeona? Atasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo nyumba imeungua, Allah atanipa tena. Na ndio tumefundishwa sisi hivi. Wasiokuwa Waislamu ndio mtu akifariki uchunguzi miezi 6. Umeona? Wengine mpaka miaka 2 hajazikwa. Lakini Muislamu yeye anaamini yote mipango ya nani? Ya Allah. Ndugu zanguni, Allah ndio Qayyum. Allah. Hakuna mtu mwingine kama yeye ni Qayyum, hakuna. Mpaka madaktari wanakufa, madaktari. Na ndio wanajua dawa zote, mikasi yote wanayo, kila kitu, na wanaondoka. Mpaka wenye funguo za dawa hospitali nao wanaondoka. Wangejitunga dawa kuanzia chini mpaka juu, kifo kikija kinagonga dawa kinarudi huko huko. Lakini wapi? Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah yeye anasema Qayyum ndio mwendeshaji wa nini? Wa mambo. Kwa hiyo anaweza kufariki mtu akawacha kuku, akawacha mbuzi, watapata watu wengine wa kuwachunga au wale. Unaona? Lakini hafi mtu kwa sababu Allah yupo ndugu zanguni, yeye ndio mwendeshaji wa nini? Wa mambo. Vifo tunasikia vinatokea vifo vingi, lakini huwezi kusikia sehemu fulani wamekufa 10, sehemu fulani 20, wamekufa kwa nini? Kwa njaa. Ipo inatokea, lakini iwe labda kwa sababu zetu wenyewe. Mtu utamuona anakwenda, Allah anamruzuku hicho alichopata, japo maji ya kunywa na kipande cha muhogo, lakini anafanya nini? Anawakuza watoto wake, anafanyaje? Kwa sababu yeye Allah ndio mwendeshaji wa nini? Wa mambo, Qayyum. Wanyama hawana ofisi wala hawana nini, lakini wapo wanaishi kwa sababu mwendeshaji wa mambo ni nani? Allah ndio Qayyum. Sasa sisi ndugu zanguni, tusiseme bila mimi. Usiuseme neno hilo, unaingia kwenye mamlaka nyingine. Wasomeshe watoto wako, wape unachotaka, wajengee watoto wako. Usije kusema neno bila mimi, bila mimi. Yuko ni hatari, unakokwenda siko huko, unakokwenda siko wana mwenyewe huko ni Allah. Mimi wanangu watatu tu ndo nawamudu kuwasomesha, kuwafanya nini. Haya, mtu anaweza kufa watoto wake ndio kwanza wako darasa la pili au bado yuko nasari, anakufa. Sasa usiseme kwamba bila mimi, bila mimi. Huko mwachie mwenyewe nani? Qayyum. Allah ndio Qayyum. Kwa hiyo Allahu la ilaha illa huwal hayyul Qayyum. Haya, angalia hii, anasema nani? Kama swali limeulizwa tena, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Yeye Allah hachukuliwi na usingizi wala halali. Kwa nini kaileta hii? Ndugu zanguni, usingizi ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu. Usingizi. Usingizi ni kitu kikubwa. Mtu akikosa chakula na mtu mwingine akose usingizi, huyo aliyekosa usingizi anaweza kufariki mapema kuliko aliyekosa chakula. Kuna watu wanaweka mgomo Palestina hasa, wanaweka mgomo jela, hizo jela za Israeli. Hawali mtu hajala mpaka siku 100 mtu hajala. Lakini mtu hawezi kugoma, silali mimi, silali mimi, agome mtu tuone. Au wapiga na magumi wababe au majeshi na vifaru na madude gani, nao wanalala. Mtu analala na koroma na anatembewa na wadudu kila kitu. Haya, uko wapi ujani? Mwenyezi Mungu akatufunza kwa sababu sisi tutachukuliwa na usingizi, tutachukuliwa kila kitu dhaifu. Akatwambia tujilinde kwake. Qul a'udhu birabbil falaq Sema najilinda kwa Mola wa falak. Falak ni mwangaza, na falak pia ni kama njia ya maji inapita ile mizab, eh? Lakini falak mwangaza. Kul a'udhu birabbil falaq. Kwa nini? Mtu akiwa mgonjwa, wagonjwa wote usiku ukifika hawapendi, wanakaa saa zote wanalinda, sijui asubuhi saa ngapi itafika, sijui itafika saa ngapi. Wagonjwa usiku ni hatari. Hodi karibu mmela, tumelala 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 hivyo hivyo, hakuchi unakucha, lakini haisemwi mchana kunashindwa unashinda. Usiku ndio hatari, usiku. Qul a'udhu birabbil falaq. Mgonjwa anatamani sana asubuhi. Sasa hiyo asubuhi hiyo anayeimiliki mwenyewe ni nani? Allah. Kwa hiyo hicho mnachokitaka nyinyi wagonjwa, yeye Allah ndiyo Mola wake. A'udhu birabbil falaq. Haya, kuna nini? Min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya alivyoviumba. Hii maiki ina kheri, ina shari, inaweza kulipuka hapa hapa. Tuna simu hapa, tunazo hapa, zina kheri, zina shari, naweza kulipuka. Kuna mama siku moja akalipukua na simu Zanzibar, akaungua pote kifuani, simu. Kwa hiyo tuna vitu lakini vina kheri, vina nini? Vina shari. Kwa hiyo a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, kwa shari alivyoviumba. Mtoto huyo, mtoto wako ana kheri pia ana shari, unamuomba Allah nilinde na shari yake. Anaweza kuchachama ndani ya nyumba ikawa ndio hatari, huna raha wewe kwa mtoto wako, hizo bubu anazokufanyia. Kuna sehemu inaitwa Mwembe Makumbi Zanzibar. Siku hiyo nimepita nikamkuta huyo mama anapigwa mapanga na mtoto wake, haya mababa, analia yule mama. Nikauliza, jamani vipi? Anasema usazi, kaa kimya, usiingilie jambo hilo. Huyo mama hana salama, kila siku lazima aweke pesa hapo, mtoto wake akija azikute zipo, kama hakuzikuta ndio hayo mapanga anampiga hayo. Kwa hiyo dua ya huyo mama, naomba siku zote mtoto wake awe amefungwa asionekane mtaani. Akifunguliwa siku zote aziweke hapo mapema. Hodi karibu, anaangalia zipo, basi akawa anampiga mama yake. Sasa nini? Min sharri ma khalaqa, shari ya alivyoviumba. Huyo mme huyo ana shari pia na kheri. Ewe Allah nilinde na shari yake. Huyu baba zilikuwa mpole hivi hivi, kwa sababu anaweza kuchacha maika wa hatari. Na mke pia hivyo hivyo ni dhaifu, lakini siku akichachama mwanamume wakati mwingine analia hivi hivi, baba mzima analia, machozi yakamtoka. Kwa sababu nini? Shari ma khalaqa, shari ya alivyoviumba. Kisu kina kheri, kina shari, kila kitu maana unachokiona. Mchana una kheri, una sasa usiku ni hatari. Usiku Allah akasema wa min sharri ghasiqin idha waqab, na mjilinde kutokana na shari ya usiku unapoingia. Usiku ujanja wote unakwisha, ujanja wote unakwisha. Binadamu analala, anaweza kutembewa na wadudu, na Allah anatulinda tu mwenyewe. Majumba yetu, mazingira yote hatupendi kupiga dawa, wala hatuna uwezo wa kupiga dawa. Kwa hiyo wale tandu nani wanatembea tu, tunaishi nao ndani ya majumba, wala hawatufanyi kitu. Yote ni nini? Rehema za Allah. Ha? Usiku watu wabaya ndio wanaamka, wadudu wanatembea. Sharri ghasiqin idha waqa wa sharri nafathati fil uqad. Ndugu zanguni, Allah anasema kwamba yeye Allah la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hachukuliwi na usingizi wala halali. Usingizi katika maisha ya mtu ni kitu kikubwa sana. Mtu kama hapati usingizi, maisha yake yote hayana raha, maisha yake yote hayana raha, hana usingizi. Mwanafunzi kama anataka kufaulu, alale kwa wakati, pia asome kwa wakati. Kama halali, hawezi kufaulu, hawezi kusoma. Usingizi. Sasa kitu muhimu kama hiki, usingizi, Yeye Allah hapatwi na usingizi. Sasa ije akilini kwake, yeye ni nani kwako? Yeye ni nani ambaye halali kitu? Umefahamiana jamani? Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Lahu. Hii ni lamu ya kumiliki, hii lamu ya kumiliki. Alhamdulillah, lamu ile kumiliki. Sifa njema ni za Allah. Huyu mwanangu huyu, mwanangu huyu sio wako huyo. Hiyo umepewa ni shibuhu ya miliki tu, lakini mwenyewe yupo. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, vyote ni vyake Allah. Wewe umepewa huyo umzae ili umuonee huruma tu, umkoshe, uhangaike sana katika kumtafutia riziki, ufanye nini, umpiganie, lakini si wako. Milki hasani ya Allah. Siku ya kumtoa roho hakuandikii barua kwamba mzee jiandae, tutamtoa roho mtoto wako siku fulani. Anamchukua kwa sababu kachukua chake. Ukitaka nuna, ukitaka fanya nini, kamchukua, huna namna. Haya, fanya unalotaka. Nuna wiki nzima usisali, haya, lakini utanunuka mwenye, kwa sababu yeye Allah kachukua chake. Ndiye anasema lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, vyote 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 ni vya nani jamani?
Allah.
Kwa hiyo usiseme basi vyote ni vyake, vyote ni vyake. Haya, kasoro kipochi hiki changu sio chake, hiki kizuri. Umeona? Vyote ni vyake. Imani, muumini aamini kwamba vitu vyote ni vya nani? Vya Allah. Vyote ni vyake Allah. Kwa hiyo ukiamini hivyo kama vyote ni vya Allah, siku ukipata msiba huhangaiki sana, kwa sababu Allah kachukua chake. Ukipoteza cha kupoteza huhangaiki sana, kwa sababu kilichopotea ni cha nani? Cha Allah mwenyewe. Huu mkono, mkono wangu, huu mkono wangu, hii ni shubuhul miki. Huu mkono unaweza kuparalyze na mimi naona hivi hivi, au sivyo? Siwezi kusema mkono hakuna kuparalyze. Nasema mkono hakuna kuparalyze, watu wataniona ni mwenda wazimu. Utaparalyze hivi hivi mbele yangu, kwa sababu si wangu mwenyewe. Ni nani? Allah. Ndio unaona mpaka hizo nchi wanazosema ulimwengu wa mwanzo namba moja, walemavu wapo, watu ambao wamekosa viungo wapo. Kwa sababu ya nini? Haya ni mambo ya Allah mwenyewe, yeye ndiye anamiliki Allah. Ingekuwa kuna mtu fulani ndio anamiliki kitu, Allahu Akbar, anamiliki. Ukiwa mtoto wa daktari hufi. Tungekuwa tumeshakwenda kujiandikisha kwa madaktari na mimi niingize katika ukoo wako. Lakini wapi? Kwa sababu vitu vyote ni vya nani? Vya Allah. Wanangu, nasema hivi wanangu, naandika maandishi, nyumba hii hafi mtu. Mtu anaandika mlangoni au ukutani, nyumba hii hafi mtu. Itakuwa maneno manake ya wenda wazimu hayo. Hao watoto wataanza kusema baba, hayo maneno si ya kweli hayo. Na kama wao pia ni wazimu, wanaweza kusema kweli nyumba hii hafi mtu, baba ameshasema. Na mama ameshasema. Kwa nini? Ni wangu wao wanasema hafi mtu. Anayeweza kusema kumzuia mtu asife ni nani? Allah. Anayeweza kumtoa mtu roho au mtu kamuua mwenzake, lakini Allah kawacha tu, akiamua kuzuia basi Allah anazuia. Siku moja kuna mtu, masahaba na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam wamekwenda wakapiga kambi sehemu chini ya miti. Haya, kaja kafiri mmoja huyo kavizia kavizia mpaka chini ya mti aliolala mtume, akachukua panga hivi la mtume akamwambia, Muhammad, nimeshakupata wewe hapo, nani atakuokoa na panga hili leo na kumaliza leo? Akamwambia Allah. Lile panga, ile mkono wake ukakosa nguvu, likadondoka, akalichukua mtume. Sasa akamwambia, haya sasa sema wewe, nani atakuokoa? Akamwambia mtume, nisamehe maana wewe huwezi kuniua, wewe ni mtu mwema na nini na mambo mbalimbali. Sasa Allah anaweza yeye lolote lile akazuia. Ndio maana ya dua, ndio maana ya nini ya rudul qadari ila dua. Hakuna kitu kinachoweza kubadilisha mipango ya Allah isipokuwa dua, kwa sababu Allah kapanga, unamuomba yeye mwenyewe. Allah ndiye anaweza kufanya nini? Kubadilisha yeye mwenyewe Allah. Jaa malakul maut ila nabii Allah Daud yazuru.
Siku moja akaja Malakul Mauti kwa Nabii Daudi anamtembelea. Basi kafika pale, Nabii Daudi akamwambia, jita zairan am qabidha, umekuja kutoa roho au umekuja kutembea tu? Ha? Nabii Daudi baada ya kumuona Malakul Mauti anamwambia, umekuja kutoa roho au umekuja kutembea? Akamwambia, jitu li amri hadha shab, nimekuja kwa sababu ya huyu kijana unayemuona huyu kijana. Ma baqiya min umrihi ila 10 ayyam, haikubaki katika umri wake isipokuwa siku 10 tu ndio zimebaki. Ndio nimekuja kukwambia siku zilizobaki umri wake siku 10 tu. Nabii Daudi akawa sasa anafuatilia 1, 2, 3 mpaka 10, jua kijana hayupo. Lakini kwa bahati akafika 11, 12 mpaka siku ya 16. Watu wanauliza Malakul Mauti kasahau nini? Akaja siku ya 16. Baada ya kusalimia anamwambia, jiita zaira qabidha, umekuja kutembea au kutoa roho? Akamwambia kijana yule, mana wallahi nilikuwa namfuatilia hatua mpaka hatua, hakuna kilichobaki isipokuwa pumzi moja kidogo tu. Kakutana na mtu akamwambia, naomba unisaidie, nina shida. Akachukua pesa kidogo akampa yule, akamwombea dua, akamwambia, na kuombea Allah kujalie umri mrefu na akufufue wewe na Nabii Daudi muingie peponi. Sasa alizompa dinari 3, alikuwa na miaka 20. Akasema kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu kasema nimuache, amemuongezea miaka 60. Kwa hiyo umri wake ataishi miaka 80. Ataishi miaka 80. Kaongezewa, nguvu zote zikaisha. Umeona? Ndio nimekuja kukwambia huyu kijana kaongezewa miaka 60. Unaona nini? Kuna mambo ambayo yanazidisha mtu, Allah anamuacha. Watu wanaopenda kupatanisha katika familia zao, watu ambao ni wema, Allah mara nyingi anawazidishia zidishia chochote katika umri wake. Na mtu wala asiseme nini, ndio ilivyo. Kuna mtu anaweza kuondoka kabla wakati wake haujafika. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu llaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum, yaghfir lakum dhunubakum wa min dhunubakum wa yuakhirukum ila ajalin musamma, atawachelewesheni kufa mpaka muda ufanye nini? Ufike. Kuna mtu anaweza akawa tatizo kwa majirani, hawana raha. Akipata pesa basi anahisi anaweza kumnunua kila mtu. Ha? Vurugu lake zito. Da. Wakati mwingine Allah akimuondoa watu wanashukuru. Ha? Sasa ndugu zanguni, lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, hivi vilivyomo mbinguni na ardhini ni miliki yake yeye Allah. Muumini lazima awe na imani hiyo kwamba ni miliki ya nani? Ya Allah, ni miliki yake yeye. Ukawa unajua kuna mengine, kuna tumeanza kule kwamba mwendeshaji wa mambo ni nani? Kwa hiyo mtu unaweza kumuona anakwenda kujiua. Kwa nini? Nimefukuzwa kazi. Anakwenda kujiua. Mimi nimetalikiwa, mimi nimewachwa na mume wangu. Unajiua. Kayumu yupo Allah. Allah ndio mwendeshaji wa nini? Wa mambo. Hufi wala hutobabaika kwa sababu wewe uko na Allah. Allah uko mbele, yeye Allah mkayumu yeye. Lazima kwa idhini yake yeye Allah uko, maisha yako yatakwenda kwa sababu ndio kayumu. Maisha yako simkabidhi mtu huyo, weka ni sababu, likulli shay'in falahu asbab hata almubah wa kadha. Yeye ni sababu tu, lakini sio kwamba akiondoka maisha yamefanyaje? Tutafanyaje? Ndio kaondoka, bora ningekufa mimi, bora ningefanyaje? Sio maneno ya muumini kusema. Kwa sababu kayumu yupo, muendeshaji wa mambo. Imani hiyo itukite.
Kwa hiyo usijiue, usifanyeje kwa sababu ya matatizo aliyokupata, kwa sababu Allah yupo, ndio Qayyum. Na hii lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, vyote ni vya nani? Vya Allah. Anaweza akamtoa mtu nuru ya macho akawa haoni. Na Mtume anasema mtu akiondolewa macho mawili akasubiri, Mwenyezi Mungu atamlipa pepo. Ha? Akifanya nini? Akisubiri. Akapata maradhi akasubiri. Sio usubiri tu wewe na kutafuna, tafuta dawa, hangaika, fanyaje, lakini uwe pamoja na nani? Na Allah. Unaweza kutumia dawa usipone. Ndio mafunzo yalivyo. Mtume anasema likuli dai dawa, kila ugonjwa una dawa. Idha wafaka dawa udai bara biidhnillah. Mdawa ikiwafikiana na maradhi, mtu atapona kwa idhini ya nani? Ya Allah. Usizani mtu atapona tu bila, anapona kwa idhini ya nani? Ya Allah. Ingekuwa mtu anapona kwa sababu ya dawa tu, angepona mzee Mandela. Eh? Madaktari karibu dunia nzima walihamia Afrika Kusini. Kila nchi inajitolea bingwa. Wananchi wakahamia hospitali, wakawa wanapika vyakula hapo hapo, wanamsubiri mzee Mandela, mzee wao asife, roho ikatoka. Madaktari mmefanya uzembe, wanasema tumejitahidi, tumeshindwa. Kwa sababu nini? Allah ameshachukua chake. Hata wengi wasingekubali hapa Tanzania mzee Nyerere akafa. Mwa? Lakini Allah ndugu zanguni, yeye ndio mwenyewe. Allah ndio mwenyewe. Ni lazima imani hiyo tuwe nayo. Kwa hiyo lahu ma fi samawati wa ma fil ardhi, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, vyote ni vyake yeye Allah. Kwa hiyo kilichobaki ni miliki ya temporary, shibuhul milki, sio miliki ya uhakika. Ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardh, Allah anavijua vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, vyote. Mpaka sisi tuko hapa wote anatujua. Siku moja Ubay ibn Ka'b kaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Ubay, zimekuja salamu kutoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema nikusomee lam yakuni alladhina kafaru, au nyingine kwamba unisomee lam yakuni alladhina kafaru min ahli kitab. Mimi Mwenyezi Mungu kanitaja kwa jina, akasema ndio kakutaja kwa jina, kwa jina langu hasa ndio jina lako. Akalia yule, kalia kwa furaha kwamba Allah amemjua jina lake kamtaja. Anafurahi mtu kwa kutajwa jina lake na mjumbe wa nyumba kumi kumi, itakuja kuwa mtu kutajwa jina la Allah. Akalia kwa furaha. Kwa hiyo Allah ndugu zanguni anatujua, Allah anatuona, hata twende wapi, hata mtu afanye nini, yeye Allah anamuona na Allah anajua kila kitu. Ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardh man dha alladhi. Kwa ufupi ndugu zanguni, Ayati Kursi ni aya nzito kubwa, ni tafsiri hapo ile Allah ni nani, iye yote hiyo ni tafsiri ya yeye kumtafsiri nani ile Allah. Na Allah ndugu zanguni ni moja katika majina yake matukufu Allah. Na haya majina Allah tunasema kwamba, na Mtume ametuambia kwamba Allah ana majina mazuri ikiwemo hii Allah, hili neno hili jina. Na haya majina kwamba lahul asmaul husna, ana majina mazuri. Uzuri sio kwamba jina tu ile kulitaja, ni majina mazuri, maana yake yana faida. Ni majina mazuri yana faida. Majina haya yana faida nyingi. Unaweza wewe ukawa unamtaja Allah ukaokoka sehemu ngumu, ukawa unamtaja Allah akakunyanyua wewe daraja, ukawa ni mwenye hadhi kubwa. Kuna watu ambao si wabunge wala si mabalozi wala si nani, lakini wana heshima kubwa. Mtu akitaka ushauri anakwenda kuwaona wao, yuko wapi mama fulani, na shida hivi na shida hivi, yani anakwenda kutaka ushauri. Kwa sababu ya nini? Alivyojiweka. Allah anamnyanyua mtu akiwa analisoma ya Muhsi kwa mpango wake, basi yule mtu aliyekuwa anamchukia atampenda. Ya wadud, ya wadud, ili Ukipika chakula ukala na mume wako, umeisomea jina hili ya wadudu, mtapendana. Umeona? Na mambo maana ni mambo mengi, sio kwamba ni majina tu. Majina mazuri, ni majina mazuri yana faida, ni majina mazuri yana nguvu, yanamnyanyua mtu, yanamwepusha mtu na mambo mengi, sio kwamba yapo tu. Kwa hiyo mimi naona hii niishie hapa, nizungumze na kitu kingine tena kwa sababu ya heshima ya darsa hii. Hii Ayatul Kursi niishie hapa, nisifikishe mwisho. Nizungumze jambo jingine ambalo nahisi kwa vile hapa kuna madai, wamekuja watu madaiyati hawa na mama wafikisha ujumbe. Alhamdulillah, amin, nzuri kupeana fikra hii ambayo nataka kuifikisha.
Hii ni Mtoro TV.